Okay, mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Kennedy Musonda naye amewasili hapa kwa ajili ya kujoin na wenziwe kuelekea visiwani Zanzibar, mchezo ambao utachezwa kesho katika uwanja wa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Yupo pia na Clatous Chota Chama ambapo wamewasili wote pamoja hapa bandarini kuelekea visiwani Zanzibar. Na kama tu nikufahamishe ni kwamba Kennedy Musonda lakini pia yupo na Khalid Aucho wamewasili hapa wote kwa pamoja kujoin na wachezaji wenzao ambao tayari wameshafika hapa kama kina Mzize, mchezaji kama Dickson Job, Nixon Kibabage na wengine wengi wameshawasili hapa na leo wanaelekea visiwani Zanzibar. Kiukweli wako pia mashabiki ambao wamejitokeza hapa kuja kushuhudia, na kama ambavyo unavyoona huyo ni Kennedy Musonda, Khalid Aucho pamoja na Clatous Chota Chama. Wote hao wanaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Stars. Yes, mchezo wao wa 8 kwao, lakini ni mchezo wa 9 kwa Singida Black Stars. Yes, hii ni Manara TV, tunakujuza kila kitu ambacho kinajiri kutokea hapa bandarini ambapo leo wanaondoka kikosi kizima cha Young Africans wanaelekea visiwani Zanzibar, ambapo kesho mchezo utapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar pale Unguja. Naam. Kuelekea visiwani Zanzibar ambapo ni kwao, kama ambavyo unavyojua huyo ni Mzanzibari ambaye naye amewasili hapa kuelekea visiwani Zanzibar kwao kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 2 za usiku. Shadrack Kiboka maarufu kama Bodaboda naye amefika hapa. Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Maxim pia Nzengeli ambaye na yeye amewasili hapa kwa ajili ya kujiunga na wenzie kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya Singida Black Stars. Huyo ni Duke Abuya amekwisha kuwasili hapa kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao wa kesho. Kama ambavyo unavyoona wachezaji wanaendelea kuwasili hapa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea visiwani Zanzibar ambapo kesho wana mchezo dhidi ya Singida.
Maandalizi yapo vizuri mpaka sasa kuelekea katika mchezo wa Singida. Nadhani jeshi lote lina Nasafiri, sio kusema kwamba nimechelewa mdogo wangu.
Simama kidogo kapteni.
Siwezi.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Azizi Andambwile ambaye naye amewasili hapa kwa ajili ya kuelekea visiwani Zanzibar kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya Singida Black Stars katika uwanja wa New Amaan Complex. Okay, mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa bandarini ambapo leo hii Yanga wanaondoka kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao wa kesho wa NBC Premier League, mchezo ambao wanaocheza dhidi ya Singida Black Stars. Wale kule ni mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga ambao wamejitokeza hapa bandarini kwa ajili ya kushuhudia wachezaji wao, ambapo hii leo wanaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao wa kesho. Na kama unavyojua, Singida Black Stars wao ndo wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya alama 22, wakifuatiwa na Yanga wenye pointi 21. Na nikufahamishe pia kama ulikofahamu kwamba Singida Black Stars wao ndio ambao wamefanikiwa kucheza michezo 8, 7 wameshinda na moja wametoka sare. Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko hapa bandarini na wachezaji wengi wa Yanga wamekwisha kuwasili kama kina Chama, Mkude na wengine wengi ambao wamekwisha kuwasili hapa kwa ajili ya kuelekea visiwani Zanzibar, ambapo kesho na mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Singida Black Stars. Lakini mashabiki na wapenzi wa Young Africans bado wako hapa, wanaendelea kusubiri baadhi ya wachezaji wachache ambao bado hawajawasili hapa kwa ajili ya kuweza kuwashuhudia wachezaji wao wa Young Africa ambao wanawapa furaha kweli kweli.